Hello, welcome to my YouTube channel. Na leo napenda kuwafundisha namna ya kutengeneza juisi natural juice ambayo ni mixer embe pamoja na parachichi. Lakini kabla hatujaangalia video hii, usiache kusubscribe hapo kwenye kipengele chekundu kwa ajili ya kuweza kupata video nyingine nyingi na nzuri kila siku. Kwa hiyo subscribe then fuatilia video hii uweze kujifunza namna ya kuweza kutengeneza juisi nzuri, juisi fresh kwa ajili ya kunywa nyumbani na familia. Kwanza kabisa napenda kuwafundisha namna ya kutengeneza juisi ya embe ambayo nachanganya na parachichi, nitaweka na tangawizi kidogo pamoja na iliki. Kwa kuanza, nitaanza kwa kumenya maembe yangu niweze kuyaandaa vizuri kwa ajili ya kutengeneza juisi fresh, juisi nzuri kwa ajili ya afya zetu. Tunaambiwa juisi ni nzuri katika miili yetu kwa sababu inajenga mwili, inaboresha mwili, mwili unakuwa na afya nzuri na unakuwa uko very strong. Kwa hiyo kwa leo fuatilia video hii uweze kujifunza namna ya kutengeneza juisi fresh, juisi ya matunda ambayo ni mix. Kwa kuanza, nitaanza kwa kukatakata maembe yangu vipande vidogo vidogo na kuviweka katika blender ili juisi iweze kutokea nzuri na iweze kusagika vizuri. Nitakatakata maembe yangu vizuri, naweka moja kwa moja kwenye blender. Baada ya hapo, tutayasaga kwa ajili ya kupata juisi nzuri ambayo itapendeza kwa afya zetu. Saga juisi, nakatakata maembe yangu vizuri vidogo vidogo, nakata vidogo vidogo ili viweze kusagika vizuri kwenye blender na isilete mabuja mabuja. Katakata vizuri. Hii ni juisi fresh kabisa ambayo ni nzuri kwa afya zetu. Tunashauriwa tunywe juisi fresh ukiachana na zile juisi za madukani ambazo baadhi zina madhara, lakini ukinywa juisi natural ni nzuri kwa afya yako. As you can see kwamba nimeshakata maembe yangu. Nitakachoenda nitakatakata na parachichi langu, nitachanganyia umo umo ili niweze kuja kupata mchanganyiko mzuri kabisa. Katakata parachichi langu kwa ajili ya kuleta mchanganyiko mzuri. Baada ya hapo nitaweka iliki yangu, nitamiminia humo iliki pamoja na tangawizi ili niweze kuvisaga kwa pamoja. Na mimi utatokea mchanganyiko mzuri kabisa. Hii ni juisi simple. Naweka iliki pamoja na tangawizi kwa pamoja. Baada ya hapo nitaweka sukari. Juisi ukiweka sukari kabla hujaisaga inakuwa nzuri, inakuwa ina ladha nzuri kwa sababu sukari inaenda inakolea mpaka ndani. Kwa hiyo wakati naenda kusaga nitakuwa nimeshamiminia na sukari humo humo ili ijichanganye vizuri, ijichanganye kwa pamoja. Kama nilivyosema awali kwamba nitaenda nitachanganya sukari yangu hii hapa. Nitaweka sukari yangu then ndo nitaenda kusaga. Nitamimina maji yangu haya hapa. Twende moja kwa moja tukaone jinsi tutakavyosaga juisi yetu. Itatoka nzuri, itatoka fresh na natural. Tunakwenda kusaga juisi yetu hii hapa. Nimeshaweka kwenye blender kila kitu, nimeweka sukari, nimeweka tangawizi, nimeweka iliki. Kwa hiyo hatua inayofuata naenda kublend, naenda kusaga kwa pamoja ili kuweza kuleta mchanganyiko ulio mzuri. Twende tusage kwa pamoja juisi yetu.
Yetu tumeshaisaga, imeshasagika vizuri kabisa. Tunachoenda kuichuja. As you can see, iko vizuri, imesagika vizuri. Tunaenda tunaichuja ili tupate juisi nzuri kwa ajili ya kunywa pamoja na familia yetu. Kama ambavyo unaona juisi yetu tayari imeshakuwa tayari kwa ajili ya kunywa. Iko vizuri, iko fresh. Unaweza ukalia chakula chochote, unaweza ukajiburudisha unapokuwa na wageni. Hii ni juisi ya mchanganyiko embe pamoja na parachichi. Kwa hiyo kwa kufuatilia video hii, naamini utakuwa umejifunza vitu vingi na utakuwa umeweza kujua namna gani ya kuweza kutengeneza juisi mchanganyiko kwa ajili ya afya yako. Kama nilivyokuambia, juisi ni nzuri kwa ajili ya afya. Sio lazima ambapo uambiwe na daktari unywe juisi. Wakati wote unatakiwa unywe juisi kwa ajili ya kuweka afya yako imara. Lakini kabla haujamaliza kuangalia, usiache kusubscribe hapo chini kwenye kipengele chekundu kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi na nzuri kila iitwayo leo. Karibu tena, karibu jifunze. Ukiwa na swali, ukiwa na chochote cha kuuliza, usiache kuniuliza, kutia comment yako hapo chini. Karibu.